Hamna kitu, umeteka katika ulimwengu wa roho. Lakini ukiwa na pesa, chochote utataka kitafanyika. Ndio maana 2026 Mungu akupe pesa za mataifa mbalimbali. Ona amina zao zilivyochoka. Mungu akupe pesa za mataifa mbalimbali. Chochote utagusa kifanikiwe. Ufanikiwe kibiashara, ufanikiwe kiafya, ufanikiwe kiroho, ufanikiwe kikazi. Waliozuia usiolewe wakaowe, washuhudie ndoa yako. 2026 wacha Jehova akupe kufanikiwa. Mungu akufanikishe. Aliye na nyumba moja apewe ya pili, aliye na shamba moja apewe la pili, aliye na mifugo michache apewe mifugo mingi. Yote yanawezekana. Bwana asifiwe. Tunazungumzia nini? Urejesho. Mungu akurejeshe. Na ili Mungu arejeshe vitu vyetu vinahitaji sana unyenyekevu. Nakumbuka siku moja mkuu wa mkoa mmoja, simtaji, aliniita nikamwagie maombi, nikaenda. Nimefika kwenye maombi nikitegemea atashuka kwenye kiti apige magoti, naona hashuki, amekaa tu kwenye kiti. Moyoni mwangu nikasema huyu ngoja nimfanyie, unajua kwenye ulokole kuna vyote. Nikamwambia, nikajiambia moyoni, ngoja nimfanyie maombi ya kumtisha ili ashuke kwenye kiti. Nikapiga maombi pale, Baba nakushukuru, asante kwa mtoto wako ameniita hapa. Kiti alichokalia napofumba macho hapo naona kuna mtu Sumbawanga anakitaka, yuko kwa mganga, mwingine yuko Tanga kwa mganga, mwingine yuko sijui wapi kwa mganga. Nikamsikia yeye mwenyewe amedakia, ndio bwana, kakapiga magoti sasa. Uwezo wa kurejesha. Usirizike na hali uliyo nayo au unayopitia. Anza kutamani kwenda viwango vingine zaidi. Kimaombi uende viwango vingine zaidi. Kumpenda Mungu uende viwango vingine zaidi. Usirizike na hali ulionayo, ongeza viwango vingine zaidi. Sema amina iliyoshiba. Wangapi wamebarikiwa na Yesu? Wangapi? Mgeukie mwenzio mwambie huu ni mwanzo, huko mbele tuna vitu vizuri zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Daudi akarejesha wakeze, akarejesha mali zake, akarejesha. Ya Daudi hakukaa kizembe. Daudi alijua umuhimu wa kila kitu chake alichonacho lazima kiwe mikononi mwake, akarejesha. Lazima turejeshe watoto wetu. Haiwezekani tunakuwa na watoto tunazaa halafu shuleni hamna kitu. Juzi nilienda kumtembelea rafiki yangu mmoja, nilitaka kucheka lakini ikabidi. Na usiangalie ugumu wa safari tulionayo, hata kama mambo yamegoma, amini tu watoto wako watakanyaga mpaka chuo kikuu. Bwana asifiwe. Mungu akupe neema ya kurejesha mambo yako. Tusimame, tusimame kwa sababu fupi, kesho tutakuwa na maandiko mengi kidogo. Mungu akupe nguvu ya kurejesha. Napoingia kwenye maombi, Joshua, niongeze kidogo volume ili nitumie nguvu. Ukiwa hapa, tamani kukutana na Bwana. Mwambie Bwana, ninakuhitaji, nafsi yangu inakutamani, moyo wangu waona kiu. Kuna vitu leo mwanzo tutavirejesha. Inua mikono yako, usishangae, funika macho, alafu uwe free tu. Nikisema tembea tembea kidogo, unatembea. Baadaye nikisema rudi, unarudi, unakaa, unasimama. Kwa imeshikiliwa na adui, lazima leo adui anyang'anywe. Ukiwa umeinua mikono vizuri, Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa, yuko hapa. Kuna watu atawagusa kipekee, kuna watu atawagusa kipekee. Kabla sijaingiza kwenye wimbo, nataka niimbe kwa kifupi ili tuingie kwenye maombi. Kuna mwanamke yuko hapa amesimama katikati yetu, naona Bwana atamfanya ufunguo wa kufungua maisha Na ukoo wake siku ya leo atafanyika ufunguo. Yuko hapa, yuko hapa, atafanyika ufunguo, hawezi kuzuia. Kuna nguvu ya ajabu itamgusa pale alipo, atajikuta anapiga kelele, atajikuta anaruka juu. Kuna nguvu itamgusa. Kama ni wewe, utaiona nguvu inapita, utaiona nguvu inapita. Huyo mwanamke yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, hawezi zuia. Yuko hapa, anafanyika ufunguo leo. Yuko hapa, hiyo nguvu itambeba, hawezi kusimama, itamrusha juu. Huyo mwanamke yuko hapa, kabla sijaingia kwenye maombi zaidi, yuko hapa anaguswa sasa, yuko hapa anaguswa, yule pale tayari, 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 hiyo nguvu inapita, huyo hapo tayari, upako unatembea. Yesu, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita, urejesho, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita. Ona yule mama pale anazuia, wakati ni yeye yule pale tayari, yule pale hawezi zuia, anarejeshewa, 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 kubwa zinarejeshwa, anakuwa ufunguo wa familia, anakuwa ufunguo wa familia kupitia yeye, ukoo unafunguliwa, ukoo unafunguliwa kupitia yeye. Huyo tayari pale, yule pale hawezi zuia, yule pale, yule pale, yule pale. Naomba watendakazi tufanye kazi pamoja. Yule pale, yule pale, kwa nguvu ya Yesu, kuna nguvu inatembea. Huyo tayari anajazwa, anapewa, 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 anapewa uweza, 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 unatembea, unatembea, unatembea. Toeni mtoto huyo mama, toeni mtoto. Uweza unatembea, kuna kitu kinatokea. Funika macho, acha kushangaa. Ukishangaa utapitwa. Funika macho, urejesho, restoration, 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 restoration. Uweza unapita, funika macho, inua mikono vizuri, inua mikono vizuri. Leo naombea watu wachache tu, kesho tutafanya maombi kwa watu wengi. Leo watu wachache, kuna kitu kinatokea. Kamata moto, upako wamefunga, hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo inapita kwa damu ya Yesu. Uweza, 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 unarejeshewa. Yes, come on. Kuna kitu kinatokea. My God, bado naona watu watano, watu watano taa zao zilizimishwa. Inua mikono vizuri, inua vizuri mikono. The time is now. Uko kazini, ulivyolia imetosha, ulivyocheka imetosha, ulivyokataliwa imetosha, yatosha, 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 yatosha. Wahudumu mngekuwa macho mngenisaidia. Yule mama atolewe mtoto pale. Yatosha, uweza unapita, ulivyolia yatosha. 2026 huu ni majira, haya ni majira, haya ni majira ya Bwana kuleta nguvu ziko hapa, Inarejesha chochote, kinarejeshewa. Natangaza urejesho za maisha, maroho yanayoteketeza maisha. Naomba asiwepo aliyepiga magoti wala aliyekaa, wote tusimame, wote tusimame. Ukiwa uzami rohoni utatoka kama ulivyokuja, lakini ukiwa umezama kwenye ulimwengu wa kiroho hautatoka kama ulivyokuja. Kuna mwanamke yuko hapa, naona anazuia, lakini naiona neema kubwa ndani yake. Huyo mwanamke anazuia, lakini naiona neema kubwa. Kuna kitu kikubwa amebeba huyo mwanamke, kuna kitu kikubwa amebeba, lakini anazuia. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Hiyo nguvu itamgusa, atarushwa juu, itamjaza, itamjaza, atarushwa juu. Huyo mtu yuko hapa, huyo mtu yuko hapa, huyo mtu yuko hapa, tayari, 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 tayari. Zuia wakati ni yeye yule pale anazuia. Bwana ananiambia nikutangazie, vita yako imeisha leo. Tarehe ya leo hiyo vita imeisha. Umepigana vita kwa miaka ya kutosha, hiyo vita imeisha. Huyo ambaye anamaliziwa vita anajazwa na Roho, anajazwa na nguvu, anajazwa na uweza, anajazwa, anajazwa. Hiyo vita imeisha, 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 imeisha. Hiyo vita imeisha. Tembelea Yesu ametutembelea, Yesu ametutembelea. Natamani kulala chini, natamani kupiga kelele, natamani kuruka juu. Namuona Yesu na mavazi meupe, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Usinyamaze, eleza. Mbingu zimefunguka. Kuna mtu anapokea muujiza mkubwa sasa hivi. Nasikia harufu ya miujiza, nasikia harufu ya miujiza, nasikia harufu ya miujiza. Yesu yupo, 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 yupo hapa. Yesu yupo, nguvu zake zipo, zipo. Ah. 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 Hey. Nitangulie Bwana, natamani kufika. Shika ndoto za watu hawa, rejesha hatima zao. Inua mikono vizuri, ishara ya kupokea. Rejesha kazi zao, wasio na kazi wape ajira serikalini, waliojiajiri wapatie wateja wa kutosha. Wana wakumbuke, wakumbuke tarehe ya leo iwe ya kihistoria kwao, iwe kumbukumbu kwao. Wanaosomesha watoto watapigiwa simu za kupewa pesa, watakumbukwa na waliowasahau wanakwenda kukumbukwa. Wengine watakumbukwa na watoto wao, wengine watakumbukwa na ndugu zao, wengine watakumbukwa na wafanyakazi wenzao. Pesa zinakuja tena kwenye mikono yao, kwenye mikono yao, kwenye mikono yao, kwenye mikono yao. Zikutendee, zikukumbuke. Naomba muone hata karibu, muone hata karibu, zikukumbuke. Wahudumu mbona sina? Zikukumbuke, zikutendee. Mbingu msaidie huyu, zikukumbuke, zikutendee. Angalia atamkanyaga huyo. Mbingu zikukumbuke, zikutendee, zikutendee mema. Pokea neema juu ya neema kwa damu ya Yesu. Pokea, pokea, pokea mama, pokea. Mbingu zikukumbuke, msaidie. Mbingu zikukumbuke, mbingu zikukumbuke, mbingu zikukumbuke, mbingu zikumsaidie huyu mama, msaidie. Mbingu zikukumbuke kwa jina la Yesu. Mbingu zikukumbuke, mbingu zikukumbuke kwa damu ya Yesu Kristo, zikukumbuke. Pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu. Aliyesulubiwa, pokea. Angalia sikanyagwe, angalia sikanyagwe. Kwa jina la Yesu, pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho kwenye mikono yako, ukamate vitu vya thamani.
Kesho nitagusa watu wengi. Pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho. Kila mizimu ikuachie. Pokea urejesho. Hebu inua mikono juu.